Mimi na wewe tulipomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ama kila anayemwamini Yesu Kristo sio tu kwamba anapata ondoleo la dhambi, lakini pia anapata nini? Haki ya Mungu. Ndio maana Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 inasema Yesu asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili ya mwanadamu uwanja wa vita, na tunaangalia mambo kadha wa kadha, na mambo mengi nayofundisha yanatoka kwenye kitabu nilichokiandika kinachoitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Na kama hauna nakala ya kitabu hiki, na kushangaa kwa nini hauna, maana mimi ningepata kitabu hiki wakati naanza maisha yangu ya wokovu, ingeniokolea miaka 10 ya kuhangaika. Narudia tena, ningepata kitabu hiki na tirio hili lililoko hapa, ingeniokolea miaka 10 ya kuhangaika. Kwa hiyo kama hauna kopi, hakikisha umepata nakala yako. Lakini wiki hii tulikuwa tunaanza kuangalia, okay, nafasi ya Mkristo ni nini sasa katika hii vita vya kiroho? Anasimamaje katika ushindi? Anawezaje kushinda? Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia swala zima la ngome. Ngome zinajengwaje? Ngome zinakujaje? Ngome zinafanya kazi wapi? Na nadhani leo tutaangalia namna ya kuanza kuzisambaratisha, namna ya kuziangusha. Tutaanza kutafuta mambo machache ya kuweka sawa katika akili zetu. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa lugha nyingine, maisha yako yanaakisi kile ambacho unakiamini ndani ya moyo wako, na kile unachokiamini ni matokeo ya kufikiri kwako. Kwa kama maisha yako sasa hivi yamejaa vifungo, yamejaa magonjwa, yamejaa changamoto ya fedha na uchumi, ni kwa sababu ya kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni kufikiri kwako. Ndio maana tunasema ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia nikukumbushe tu kwamba channel yetu tuna mafundisho yanapatikana katika YouTube. Channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Lakini kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Unasema mwalimu unaongea haraka sana. Ya, kwa sababu ya kunena kwa lugha. Tuendelee. Natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kile itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka tu rafiki kwamba unapoenda kumwalika mtu kusikiliza, mpe ushuhuda wa kile ambacho kimebadilika katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, mueleze kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo ulikuwa unafikiri vipi na maisha yako yalikuwaje. Baada ya kukutana nayo kufikiri kwako kumebadilikaje na maisha yako yamekuwaje. Ukishamaliza kumpa ushuhuda, then mpe angalizo, mwambie kwamba hapa watu wanafundishwa kufikiri kama Kristo na sio kama Adamu. Kwa mwanzo inaweza ikawa changamoto kidogo, lakini baada ya siku mbili tatu ataweza kuelewa mafundisho na kuafurahia kabisa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka unapowaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari ule mstari wa 18 na wa 17 na wa 18, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 9 hadi wa 11. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana, neema ya Kristo izidishe kwako, endelea na uaminifu wako, lakini pia Mungu wangu akutane na kila hitaji katika maisha yako, asikupungukie hata. Na sikiliza, ili siombe na kutangazia ndivyo itakavyokuwa, na kwamba siku zote uwe na utoshelevu ili uzidi sana katika kila kazi njema. Kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner vipindi vya Neema na Kweli, nakukaribisha. Kumbuka tunayo maono ya kuhakikisha kwamba tunafikia nchi nzima, tunawafikishia injili ama mafundisho ya Kristo kwa njia ya redio. Na ili tuweze kufikia nchi nzima tunahitaji kuwa kwenye redio 13 mpaka redio 15. Na redio 13 mpaka 15 ni gharama, sio hela ndogo hiyo rafiki. Kwa hiyo tunahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu aweze kufanya kazi. Kumbuka target tulionayo ni kwamba ikifika mwaka 2030 tuwe tumesababisha ama tumeweza kuwafikia watu na injili milioni 1 ambao wametoa maisha yao kwa Yesu Kristo.
Kwa sasa hivi target yetu ni kwamba tunafikia watu milioni 1.2 kila siku, lakini tunataka watu wafanye maamuzi ya kuzaliwa mara ya pili, kuokoka na kuweza kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Unasema kwa nini milioni 1.200,000? Ya, kwa sababu maeneo ambayo tunafika sasa hivi kuna wakazi takriban milioni 6 plus. Lakini katika hao milioni 6 plus tuna uhakika wa milioni 1.200,000 kujiunga na kusikiliza mafundisho ya kupitia redio kila siku. Baada ya kusema hayo rafiki, napenda tuendelee na somo letu. Tulikuwa tunachambua mambo kadhaa, tuko kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi wa 5, na tulikuwa tumeanza kuangalia mambo kadhaa. Kwa hiyo ningependa nirudie mambo machache alafu kisha tuendelee. Tulikuwa tunaangalia mapokeo na kiburi cha uzima vinatokana na nini? Maana kwa tumesema hivi kwamba ngome ni mkusanyiko na mfungamano wa hoja za uongo ambazo zimeshikilia ufahamu wa Mkristo. Hoja hizo za uongo zinatengeneza ngome katika ufahamu wa Mkristo. Kwa kawaida huwa zinalindwa na vizuizi vya majivuno ambavyo mara nyingi vinakuwa vimejengwa kupitia mapokeo na kiburi cha uzima. Kwa hiyo tukasema mapokeo na kiburi cha uzima, kama tulivyoona hapo awali, chimbuko lake ni uelewa mdogo uliopo katika kanisa kuhusu nafasi ya Mkristo ndani ya Kristo. Pamoja na nini? Nasema pia mapokeo na kiburi cha uzima yanachangiwa na kuchochewa na uelewa mdogo kuhusu kazi kamilifu ya Yesu Kristo kupitia kufa na kufufuka kwake. Kwa lugha nyingine, kwa sababu Wakristo hawajui nafasi yao ndani ya Kristo ni nini, na kwa kuwa Wakristo hawajui wamepata nini kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hiyo inasababisha mapokeo pamoja na kiburi cha uzima kitamalaki katika kanisa, na hivyo kutengeneza ngome katika akili za Wakristo. Tukasema hivi, watumishi wengi hawaoni umuhimu wa kazi ya Mungu kupitia Kristo, na hivyo wanafundisha watu kana kwamba ni watu wa mwilini tu na sio watu wa rohoni. Hii ina maana kwamba wanawafundisha Wakristo kana kwamba bado wana asili ya dhambi kama Adamu, na hivyo kuwafanya Wakristo wajione kuwa wao ni wenye dhambi. Nasema hii ni tofauti kabisa na wanachotakiwa kukifanya, kwani wanapaswa kuwafundisha Wakristo kuwa wana asili ya haki kama Kristo. Kwa kufanya hivyo, Wakristo watakubaliana na ukweli kwamba wao ni wenye haki kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa nieleze vitu vichache kuhusu hili hapa, kwamba watumishi wengi bado wanawafundisha watu kana kwamba okay, wameshindwa kutambua kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Wameshindwa kutambua ama wameshindwa kuingizia watu uelewa usahihi. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Hii sentence iliyozungumzwa hapa ambayo tunasema kwamba hii ina maana kwamba wanawafundisha Wakristo kana kwamba bado wana asili ya dhambi kama Adamu, na hivyo kuwafanya Wakristo wajione kuwa wao ni wenye dhambi. Sasa ngoja nizungumze kitu kimoja. Sasa usikwazike, usikasirike, kwa sababu tuzungumze kidogo kwenye eneo la dhambi hapa. Maana saa nyingine naona kama tunakuwa hatuna uelewa sawa sawa. Shida tulionayo rafiki, kitu cha kwanza, Mungu alijua mimi na wewe hatuna uwezo wa kujiokoa wenyewe. Kwa hiyo akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo aje ili aje kushughulika na dhambi zetu. Sasa ngoja nikusomee mistari mitatu inayohusiana na dhambi. Tukisoma mistari mitatu, nadhani mitatu itatosha. Sawa? Alafu utaelewa kitu kimoja. Twende kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nitasoma mstari wa 29 kwenye Biblia yetu ya kawaida ya SUV, alafu nitakusomea kwenye Biblia ya Neno. Alafu usikie kitu hapa. Anasema hivi, siku ya pili yake amuona anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana Mbatizaji, anamuona Yesu anakuja, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sikia kwenye Biblia neno anavyosema. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa sikiliza kwenye Biblia habari njema anavyosema. Kesho yake Yohane alimuona Yesu akimjia, akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu, aondoae dhambi ya ulimwengu. Sikia tafsiri ya kusema kwa urahisi inavyosema TKU.
Siku iliyofuata Yohana akamwona Yesu akija kwake na kusema, tazama mwana kondoo wa Mungu mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Mwenye kuondoa dhambi. Sasa ukiangalia kwenye SUV, kwenye neno, kwenye Biblia habari njema anasema dhambi ya, kuonyesha dhambi ni moja. Ambayo dhambi ni ipi? Ni ile ambayo inazungumzwa kwenye Warumi 5:12 kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Dhambi ni moja tu. Na kwa hiyo kinachozungumziwa hapa kinazungumziwa asili ya dhambi. Na anasema hapa Yesu amekuja kuondoa dhambi. Lakini tuende tumsikie Bwana Yesu mwenyewe anasemaje baada ya kufufuka kwenye Luka 24. Luka 24, nitaanza mstari ule wa 46 kwa ajili ya kuokoa muda. Luka 24 nitasoma mstari wa 46 hadi 47. Sikia Bwana Yesu anavyowaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo kupitia kuliamini jina la Yesu tunapata ondoleo la dhambi. Mara ya pili, mstari wa pili nakupa unazungumzia kuondolewa kwa dhambi. Yohana Mbatizaji anasema dhambi inaondolewa kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu mwenyewe hapa anazungumza kwamba dhambi inaondolewa kupitia kumwamini yeye ama kuliamini jina lake. Twende tukatafute shahidi watatu, kwa sababu Wakorintho wa pili 13 anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu jambo litafanya nini? Litathibitika. Kwa hiyo twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10. Petro anahubiri nyumbani kwa Kornelio, na kwa ajili ya kuokoa muda nataka niende mstari wa 43 moja kwa moja. Anasema hivi: huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo dhambi inayozungumziwa hapa ni asili ya dhambi. Hii asili ya dhambi ndio inasababisha matendo ya dhambi. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tulipomwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ama kila anayemwamini Yesu Kristo sio tu kwamba anapata ondoleo la dhambi, lakini pia anapata nini? Haki ya Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume 10:43, wakati mtume Petro amekwenda kuhubiri nyumbani kwa Kornelio, tunaambiwa huyu manabii wote, yani Yesu Kristo, humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie atapata nini? Atapata ondoleo la dhambi. Sasa nimekuonyesha Yohana Mbatizaji anazungumzia dhambi kuondolewa, alafu Bwana Yesu mwenyewe anazungumzia dhambi kuondolewa, na mtume Petro naye anazungumzia dhambi kuondolewa, kuonyesha kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu jambo litathibitika. Sasa swali langu ni hili: wangapi leo hii Wakristo wanajua kwamba Yesu Kristo alikuja kuondoa dhambi? Na kama alikuja kuondoa dhambi, maana yake nini? Kwa hiyo nachotaka kuonyesha hapa ni kwamba moja, alikuja kushughulika na asili ya dhambi ambayo tuliipata kwa sababu ya kuzaliwa katika mwili, kuwa wazao wa Adamu. Na akatupatia asili ya nini? Asili ya haki. Wa Korinto wa pili 5:21 ndipo nasema hivyo kwamba yeye asiyejua dhambi, yani nani? Yesu Kristo, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo haki ni asili na dhambi ni asili. Kwa hiyo Yesu alikuja kuondoa asili ya dhambi, alafu akatupatia asili ya haki. Sasa hili watu wengi hawalijui. Kwa watu wengi wanachanganya mwenendo na tabia na asili. Sijui kama unanielewa? Mwenendo na tabia na asili. Mfano napenda kuutoa ni huu. Kule kwetu Uchagani, sehemu moja Machame, kuna Wahindi walikuwa wamehamia miaka mingi sana. Miaka mingi, nadhani kama miaka ya 50, kama sio 50 mwanzoni 40. Wale Wahindi nadhani miaka 50 kama sikosei. Wale Wahindi walikuwa wanazungumza Kimachame, Kimachame cha ndani kabisa. Wote baba na mama wanazungumza Kimachame safi kabisa. Lakini unajua kitu kimoja rafiki, sababu ya wao kuzungumza Kimachame haikuwafanya wao kuwa Wamachame. Walikuwa ni Wahindi wanaozungumza Kimachame. Kwa nini? Kwa sababu asili yao ni ya Uhindi. Tuko sawa? Now, sasa nataka kwa picha hiyo hiyo uone kwamba mwenye haki, mwenye asili ya haki ambaye ni mtu amezaliwa mara ya pili, anapokosea, kwa mfano akatukana ama akalewa pombe, maana yake ni kwamba hicho kitendo kimefanywa na mtu ambaye ni mwenye haki, akijafanywa na mtu mwenye dhambi. Na mtu mwenye asili ya dhambi ambaye ni mwenye dhambi akifanya jambo jema, hilo jambo jema limefanywa na mtu mwenye asili ya dhambi, halijafanywa na mtu aliye mwenye haki. Kwa sababu gani? Haki na dhambi ni asili. Sasa Huyu aliyezaliwa mara ya pili akapewa asili ya haki, ukianza kumfundisha na kumwelewesha kwamba yeye ni nani, alivyoingia ndani ya Kristo, alivyozaliwa mara ya pili, kwamba amepata asili ya haki, kwamba yeye ni mtauwa, hana hatia, hana mawaa, then huyu mtu ataanza kuamini tofauti. Kumbuka nimekuwa nikikwambia maisha yako yanaakisi kile unachokiamini, na unachokiamini kinatokana na kile unachokifikiri, na unachokifikiri kinatokana na kile ambacho umejifunza. Naona hiyo? Kwa hiyo ndio maana tukasema watumishi wengi hawaoni umuhimu wa kazi ya Mungu kupitia Kristo, na hivyo wanafundisha watu kana kwamba ni watu wa mwilini tu na sio wa rohoni. Hii ina maana kwamba wanawafundisha Wakristo kana kwamba bado wana asili ya dhambi kama Adamu, na hivyo kuwafanya Wakristo wajione kuwa wao ni wenye dhambi. Hii ni tofauti kabisa na wanachotakiwa kukifanya, kwani wanapaswa kuwafundisha Wakristo kuwa wana asili ya haki kama Kristo. Kwa kufanya hivyo, Wakristo watakubaliana na ukweli kwamba wao ni wenye haki kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Kuelewa na kukubali nafasi yao ya kiroho ndani ya Kristo ni muhimu sana, kwani kunawasaidia kuishi kwa ushindi na kwa utakatifu, wakijua kwamba wamekombolewa na wanashiriki asili ya Mungu kupitia imani yao kwa Yesu Kristo. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Tusome huu mfano, utatusaidia, utatuchemsha bongo, muda bado ninao. Kwenye kitabu tunaendelea, nasema hivi: rafiki, ngoja nikusogezee mfano mmoja wapo ambao utakuonyesha jinsi ambavyo kiburi cha uzima kimezalisha pokeo ambalo linawatesa Wakristo na kuwafanya usiku wao uwe ni usiku mgumu sana kwao. Kuna pokeo lililojaa katika kanisa kwamba kila Mkristo usiku kabla ya hajaingia kulala anatakiwa kufanya mambo mawili. Kwanza, anatakiwa kuungama dhambi zake, na pili, anatakiwa kufanya maombi ya kujiwekea ulinzi. Kwa habari ya dhambi, anaambiwa anaweza akawa amefanya dhambi kwa kuwaza, kunena ama kutenda. Kwa habari ya ulinzi, anaambiwa anatakiwa aachilie upanga wa Roho, anyunyizie damu ya Yesu na aagize jeshi la malaika kumlinda. Je, maelekezo hayo yanakubaliana na nafasi ya ushindi alionayo Mkristo ndani ya Kristo? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote haya mawili yanamkana Yesu Kristo na kile alichokifanya kwa niaba ya wanadamu wote. Kwa haya mambo mawili yanamkana nani? Yanamkana Yesu Kristo na kazi yake. Rafiki, sababu ya Wakristo kuungama dhambi zao kabla ya kulala ni kujaribu kujiwekea bima ya uzima wa milele, ili kama ikitokea wamekufa usiku wasiende jehanamu bali waende mbinguni, yaani waingie katika uzima wa milele. Je, watu wanaingia hukumuni au kupata uzima wa milele kwa sababu ya tabia zao njema au kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo? Ndio swali nauliza, je, watu wanaingia hukumuni au kupata uzima wa milele kwa sababu ya tabia zao njema au kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo? Ngoja Mtume Yohana ajibu. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Uzima wa milele unapatikana kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo na wala sio kwa sababu ya matendo ya mtu. Uzima wa milele unapatikana kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo na wala sio kwa sababu ya matendo ya mtu. Hili ndilo linalosemwa katika Yohana 3:16 na Waefeso 2:8-9. Ni imani katika Yesu Kristo na wala sio matendo ya mtu. Ndio Biblia inavyosema rafiki. Sasa kiburi cha uzima kinaweza kikakufanya ukakataa, ukasema mimi sikubaliani na hiyo. Mapokeo yanaweza kufanya ukakataa kile ambacho neno la Mungu linasema, lakini haibadilishi ukweli. Itakachosababisha ni ibilisi kuendelea kuyaendesha maisha yako na kudhibiti maisha yako kwa sababu ya hizo ngome ambazo amejenga katika ufahamu wako kupitia hoja za uongo, kupitia mafundisho na elimu ambayo inakwenda kinyume na elimu ya Mungu, kuletewa mawazo ambayo yanapingana na Kristo. Unauliza, vipi kwa habari ya ulinzi? Aha, ngoja nako tutupie jicho. Tuliona nafasi ya Mkristo ni ndani ya Kristo, na Wakolosai 3:3 inasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kinachosemwa hapa ni kwamba Mkristo yuko ndani ya Kristo na Kristo naye yuko ndani ya Mungu Baba.
Hivyo ili shetani na washirika wake waweze kumdhuru Mkristo, ni lazima kwanza wammalize Mungu Baba, kisha wammalize Kristo, ndipo waweze kumfikia Mkristo. Swali, nzi awezaje kutua juu ya jiko la mkaa linalowaka moto? Jibu ni haiwezekani. Na kwa mantiki hiyo, shetani hawezi kumdhuru Mkristo aliye ndani ya Kristo. Mwalimu, kwa maelezo hayo ina maana kunyunyizia damu ya Yesu juu yetu au juu ya maeneo yetu ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu? Haswa. Wewe rafiki, sio tu kwamba uko ndani ya Kristo, bali pia watu wote wa nyumbani mwako pamoja na kila kitu ulichonacho. Tazama Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 10. Wewe unao ulinzi masaa 24. Sasa Wakristo wangapi wanajua hilo? Unasema du, vipi kuhusu kuagiza malaika wa ulinzi watulinde? Na wewe una maswali? Watu wana maswali hayaishi. Kwanza, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Unasema lakini mimi nalinda kwa sababu Mungu amesema. No, amesema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Pili, ulinzi huo Bwana ameutekeleza kwa kuagiza malaika wafanye kituo katika maisha ya Mkristo ili kumwokoa na kumlinda katika njia zake zote. Zaburi ya 34 mstari wa 7 na Zaburi ya 91 mstari wa 11. Hivyo kitendo cha kuomba ulinzi wa malaika kinaashiria kutokuamini, na ndiyo maana Wakristo wanaofanya maombi ya namna hiyo huwa wanashambuliwa usiku na mapepo pamoja na wachawi. Aha, yep. Swali linakuja sasa, tuombeje? Aha, swali lako zuri. Ukitaka kujua namna ya kuomba, hakikisha umepata kitabu chako Ushindi Katika Vita vya Kiroho. Jipatie nakala. Ukijipatia nakala utaweza kujua namna ambavyo unatakiwa kuomba. Sasa tujikumbushe mambo machache kabla hatujamaliza kipindi cha leo. Nikumbushe tena. Kitu cha kwanza, dhana potofu kuhusu maombi ya vita. Katika Agano Jipya hakuna kitu kinachoitwa maombi ya vita. Maombi ni mawasiliano na Mungu, wakati vita vya kiroho ni mapambano dhidi ya hila za ibilisi zinazolenga kudhibiti fikra za mwanadamu. Si nizungumzie kidogo, nimalizie na hii dhana ya maombi ya vita. Kuna kitu kinaitwa maombi ya vita. Sasa maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Tukisoma Biblia ndo tunaona hivyo. Okay. Kwa hiyo maana yake nini? Ukisema maombi ya vita ni vitu viwili ambavyo haviendani pamoja. Ni kama maji na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaposema maombi ya vita wanamaanisha kwamba wanashughulika na ibilisi na wafuasi wake na washirika wake. Lakini hiyo sio sahihi. Dhana hiyo huwezi kusema maombi ya vita. Kwa nini? Kwa sababu Biblia iko wazi. Amesema tunamuomba Mungu, shetani tunampinga. Umeona kitu? Tunamuomba Mungu, shetani tunampinga. Tunampinga shetani, tunampinga kwa kumkemea. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. You see? Ukisoma Biblia utaona Bwana Yesu alipokutana na watu wenye mapepo, Bwana Yesu aliyakemea yale mapepo. Kwa hiyo ibilisi hatumuombi. Ibilisi tunampinga kwa kumkemea. Mungu hatumpingi, Mungu hatumkemei, Mungu tunamuomba. Kwa hiyo ukisema maombi ya vita unajichanganya. Kwa hiyo lazima useme maombi yanaelekezwa kwa Mungu, vita kwa maana ya kumpinga ibilisi na uongo wake na ila zake tunafanya kwa kumkemea. Sasa lazima uweze kutofautisha hilo. Lakini kwa bahati mbaya kwenye kanisa watu wameingiziwa, naona watu wanafanya maombi ya vita, wengine wanasigina sakafu, wanakanyaga sakafu, wengine yani kiasi kwamba kama umejenga nyumba yako alafu chini umeweka kigae wanaita tiles, usimuite mpendwa anayefanya maombi ya vita, atakuharibia nyumba. Maana yake wanapiga, wanakanyaga na visigino, wanashindilia, wanavunja vunja vigae vyote. Tiles zinavunjika zote rafiki. Kwa nini? Kwa sababu wamedanganywa na bado wanasahau kwamba vita sio katika damu na nyama. Sasa kama vita sio katika damu na nyama na vita ni katika ulimwengu wa roho, kwa nini tunaanza kupiga ngumi na kusigina chini na kushindilia na kuchapa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumedanganywa. Biblia imesema vita sio katika damu na nyama, lakini bado wanatufundisha kana kwamba hii vita ni katika damu na nyama. Vita ni katika ulimwengu wa roho, na vita yenyewe ni nini? Ni kumpinga ibilisi kwa kumkemea. Tukitumia nini? Tukitumia neno. Bwana Yesu alimshindaje ibilisi pale nyikani? Alisema imeandikwa.
Ibilisi akaja na hoja nyingine tena, Bwana Yesu akasema imeandikwa. Ibilisi akaja na hoja nyingine tena, Bwana Yesu akasema imeandikwa. Baadaye Ibilisi akaondoka akamwacha. Ndio maana katika silaha ambazo tutaziona, silaha mojawapo inaitwa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunatumia neno la Mungu kumpinga shetani. Neno la Mungu nini? Ni kweli. Wapinge kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa nini tunatumia kweli? Kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo ukitaka kumshinda mtu ambaye anasema uongo, unatakiwa uilete kweli mezani. Ukileta kweli mezani, uongo wake unayeyuka. Uongo wake ukiyeyuka, inabidi atawanyike. Akitawanyika, inabidi akimbie. Ndio anasema Ibilisi akamwacha Yesu mpaka wakati mwingine. Maana yake ni kwamba alikuja na hoja zake tatu zikapanguliwa zote kupitia nini? Neno ambalo ndio kweli. Na sisi tunakubaliana na Mungu, tunampinga shetani na anakimbia. Tunampinga kwa kutumia nini? Neno pamoja na kumkemea kupitia jina la Yesu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi Katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi Katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.